Asante, karibuni sana wenzetu, rafiki zetu waandishi wa habari katika usharika wetu wa Kijitonyama. Sisi ni wanakwaya wa kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama, kwaya ambayo iko ni kikundi kimojawapo hapa usharikani na tuko katika jimbo la Kaskazini, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Jina langu mimi ninaitwa Everlight Matinga na ni makamu mwenyekiti wa kwaya ya Uinjilisti. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana hapa ili tuwaeleze juu ya ibada yetu njema ambayo tunakuwa nayo kila mwaka inayoitwa Siku ya Mbingu Kujaa Sifa. Lakini kabla ya kuwaeleza hilo, nitaomba niwape historia kidogo ya kwaya yetu. Kwaya yetu ya Uinjilisti Kijitonyama ilianza mwaka 1986 ikiwa na waimbaji 6. Kwaya imepitia hatua mbalimbali na kufikia sasa hivi tuna wanakwaya wapatao 135. Kwaya hii ilianzishwa kwa lengo la kutangaza Injili kwa njia ya uimbaji, lakini pia kufanya huduma za kidiakonia au matendo ya huruma ambapo tumekuwa tukifanya katika jamii. Sio kuimba tu, tumekuwa tukifanya pia kazi za kijamii kama vile kusaidia watoto yatima, kujenga shule, madarasa. Kwa mfano tumejenga madarasa ya Mkuza kwenye shule ya watoto wenye uhitaji ambayo iko chini ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na kazi nyingine nyingi za jamii ambazo tumekuwa tukifanya. Lakini zaidi sana sisi tunafahamika kwa kumwimbia Mungu na kazi yetu ni kueneza Injili kwa njia ya nyimbo. Tumekuwa tukifanya hiyo kazi na Mungu ametujalia kuwa na marafiki na wapenzi wengi sana wa kwaya. Ikafika wakati Mungu akaipa kwaya maono, kushirikiana pia na uongozi wa kanisa, ambapo mchungaji wetu kiongozi Dr. Eliona Kimaro na wazee wa baraza tuliona vema kufanya ibada kubwa ambayo tunaita Siku ya Mbingu Kujaa Sifa, na ibada hiyo ilianza kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo kipindi hiki tumewaita hapa ili tuweze kuwaeleza juu ya ibada hiyo njema ambayo tumekuwa tukiifanya. Mara ya kwanza tuliifanya hapa kanisani, watu wakawa ni wengi kiasi cha kufurika, kukawa hakutoshi. Kwa kibali cha dayosisi tukaomba ibada zinazofuata tuzifanye nje ya hapa. Kwa hiyo tukapewa ruhusa ya kufanya kwenye viwanja vya wazi. Na mwaka huu ibada hii ni tunaita Siku ya Mbingu Kujaa Sifa Season 4. Maana yake ni ya 4 mfululizo tunafanya. Kwa hiyo katika ibada hii tunamsifu Mungu kwa nyimbo kwa kipindi kirefu sana, lakini pia tutafanya maombi na maombezi kwa kusaidiana na wachungaji wetu na walezi wetu pia. Zaidi ya hapo, tumekuwa pia tukishirikiana na vikundi vingine. Tunapokuwa na tukio hili la Siku ya Mbingu Kujaa Sifa au ibada hii, hatufanyi peke yetu. Tunafanya pamoja na vikundi vingine vya kwaya nyingine kutoka madhehebu mbalimbali, lakini pia tunafanya na waimbaji binafsi. Kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba tutakuwa na waimbaji binafsi, tutakuwa na wanakwaya wa kwaya nyingine nyingi, ambapo pia kwaya mojawapo ni kwaya ya Mtakatifu Kizito, kwaya ya Jerusalem kutoka KKKT Kimara na kwaya nyingine. Lakini pia tutakuwa na waimbaji kama Essence of Worship, tutakuwa pia na Dr. Ipiana. Kwa hiyo ninategemea kwamba Mungu atatuwezesha kufanya ibada hiyo, na sisi pia tuko katika kumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha, maana amekuwa akitusaidia tukifanya ibada hiyo inakuwa na impact kubwa kwa jamii na kwa watu wengi. Lakini zaidi ya hapo tunakuwa na marafiki na wapenzi wengi wa kwaya yetu, kitu ambacho tunamuomba Mungu tuweze kufanya lengo halisi la kwaya ambalo ni kumtangaza Kristo. Asante.
Amen.
Kama alivyotangulia kututambulisha makamu mwenyekiti wa kwaya ya Uinjilisti, mimi ni mmojawapo kati ya walezi wa kwaya ya Uinjilisti. Kama mnavyofahamu, vikundi vyote hata kama sio vya kwaya vinakuwa na wazee walezi. Sasa mimi ni mmojawapo katika wale walezi. Kwa hiyo kwa niaba ya walezi wenzangu, kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika, Reverend Dr. Eliona Kimaro na mchungaji mwenza. Tunawakaribisha sana waandishi wa habari kusudi muweze kupitia kwenu muweze kutangaza ibada hii muhimu ya siku ya mbingu kujawa sifa. Ni ubunifu wa kwaya ya uinjilisti katika kueneza Injili kwa njia ya uimbaji, na kama alivyoeleza kwamba sasa hii ni siku ya mbingu kujaa sifa season 4, kwa maana ya kwamba ni ya 4 katika mfululizo toka tulipoanza ibada za namna hii. Kwa hiyo basi tuchukue nafasi hii kuwakaribisha wakazi wote wa maeneo ya Dar es Salaam na waliko nje ya Dar es Salaam waungane na sisi siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 12, itakuwa ni siku ya Jumapili inayokuja kuanzia saa 6 mchana, waweze kujumuika na sisi tunapokwenda kumwimbia Bwana, kumtukuza na kumshangilia kwa mambo mengi mema ambayo anaendelea kututendea. Tunatoa wito kwamba usipange kukosa katika ibada hii muhimu. Jiunge na sisi tumtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.